Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mi swali langu shekhe kuhusiana na ndoa maarufu kule kwetu Rufiji inaitwa ndoa ya mkeka. Hii ndoa ya mkeka inakuwa taratibu zake inapangwa kwamba ikigundulika binti anazini na kijana fulani, basi anategewa mtego ili akamatwe naye. Katika mazingira yote atakayokutwa, basi atalazimika kumuoa huyu, hata kama walii wake hajulikani, atatafutwa mtu. Kwa hiyo
Wali hii baba.
mara nyingi inakuwa wali anakuwa yupo makaka manani, lakini ule mpango mzee anaambiwa kabla, bwana, kuna mtu anatembea na binti yako, sisi tukimkuta naye tutamuozesha. Kuona baadhi yao wanasema nyinyi fanyeni hivyo hivyo, mimi sipendi hilo jambo. Kwa hiyo nini nasaha zako kuhusiana na hili jambo la ndoa ya mkeka?
Alhamdulillah, ndoa mkeka kama amesema Ramadhani hapo, watu wanafanya zina, maanake tayari hao watu wana maasi Mola, na maasi Mola. Sawa, wazee wamechukiza kitu hii ambayo wanafanya zina, sawa. Kabla wazee hawajafunga ndoa ya mkeka, takiwa mita huyu kijana na binti waombe nasaha, kitu wanafanya sio sahihi. Alafu kama unamtaka binti huyu, babake ipo, leta posa tukuozeshe halali. Kwa nini unafanya una maasi Mola wako? Na wewe Muislamu, na Allah ameharamisha ndoa, yani kufanya zina. Zina ni haram. Na wewe kijana una mustakbal, future nzuri, kwa nini unasababisha wewe una maasi Mola wako? Na binti vile vile, kwanza watu mbe nasaha, kama amejuta na mwanamke hana mimba, ameshajuta na huyu kijana anamtaka na yeye yuko tayari, baada kupata yeye siku zake ambaye tuhakikisha ambaye hana mimba, alete posa tumuozeshe. Hii ndoa sahihi. Lakini baada tumempa nasaha, washajuta, washaona wamefanya kosa. Hakuna mtu ambaye haghafiliki, hakuna mtu ambaye haingii dhambi. Sisi wote sio malaika, lazima mtu anatareza. Lakini taka wazee ambe nasaha kuliko wewe unamvamia ndoa mkeka katika chumba, ndio shekha hapa funga ndoa, hii sio sahihi. Sasa hujafuata taratibu ambaye dini Qur'ani na Allah Ta'ala ameamrisha, hujafuata. Toa nasaha. Hii ya kwanza. Ya pili, kama mtamvamia hawa watu wanafanya zina, wanamvamia hapa hapa, mifunga ndoa. Kama huyu binti ana tayari mimba ya wiki moja, muozesha mwanamke ambaye ana mimba, na hii haisihi katika sharia. Alafu huyu kijana binti huyu hamtaki, kama alikuwa anamtaka alikuwa anamuoa kisheria, lakini ataka amchezee tu, afanye naye zina, sio maana yake atake mustakbal kwa huyu binti. Mlazimisha baada kubali, maana wewe umemvamia, lakini baada ya muda anazaa watoto wawili, anakimbia kwake, itakuwa mzigo kwa babake. Sasa nasaha wangu, mbieni kwanza nasaha watu, kwanza mfahamisheni maasi Mola, amefanya dhambi kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah amemkasirika kwao, huenda atabata katika adhabu ya Allah, huenda atakufa katika hali hii, kutangia motoni. Sasa tumbe nasaha hivi, baada ya kuona wameshatubu, funga ndoa kama tumehakikisha mwanamke hana mimba. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.